Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya wananchi na wenye nchi. Tunaanza na yupi? Tuanze na mwananchi au tuje kwa mwenye nchi?
Mwananchi mimi hapa. Huyu mwache kwanza.
Nimwache kwanza, nimweke pembeni.
Mwache kwanza.
Anza na yote, acha na huyu. Anza na huyu kwanza.
Nianze na huyu.
Anza na huyu kwanza.
Unakufahamu kwa majina gani kaka?
Mimi wananifahamu kwa George Sanga. Kwa namna nyingine wanaita G Sanga.
G Sanga.
G Sanga.
Kaka hapa mwananchi Ibrahim.
Mimi naitwa Ibrahimu. Ya.
Eh bana, upakome fulani hivi.
Ya, unyama huu.
Unyama mwingi.
Ya, tunamheshimisha jamaa.
Eh bana, hawa jamaa wameamua kumteua Pacome kama kuwa sehemu ya mchezo na wametembea nao kwenye juma zima hili, na hamasa tumeona kwa afisa habari wao na kwa ngazi nyingine za viongozi ambao wameamua kufanya hivi. Mwitikio umekuwa mkubwa. Nadhani kinaongezea nini kwenye kikosi chao?
Wao yani ninachokitambua mimi kwenye sherehe yote lazima atokee mtoto fulani akiwa kama vichekesho. Ili sherehe iende, yani sherehe yoyote lazima andaliwe mtu fulani kama kichekesho kwenye ndani ya kwenye nini?
Atokee
Kwenye ndani ya sherehe. Ni kweli itawapa morali ndani ya moyoni mwao kwamba ataongeza hamasa wao.
Sisi tunaongeza hamasa. Tunaongeza hamasa.
Yani ni kuna namna nyingine kwenye mpira huo kwamba Simba na Yanga, hii ni kiki ambayo inaweza itengenezwe na lazima itengenezwe mazingira kama hayo kwamba Pacome leo ndio tarehe yake ya nini ya kuzaliwa, na kila mtu lazima atambue hilo, sawa. Kwa hiyo niona tarehe yao, tarehe yake.
leo ni tarehe ya Pacome. Wewe unalifahamu hilo kwamba leo ni tarehe?
Hapana, mimi sifahamu. Mimi najua tu leo ni kusherehekea.
Ji hapa anatukumbusha kwamba leo ni tarehe ya Pacome.
Sio tarehe yake. Anaweza akatukwambia amezaliwa mwaka gani, anavyokuambia kwamba ni tarehe yake.
Sasa muulize sherehe yake ya nini?
Hii sherehe ya mechi ya leo na Belouizdad.
Ya kumpaka Pacome Day.
Unamsikia mwenzio anachokuambia leo ni sherehe?
Ni sherehe ya kumfunga Belouizdad, CR Belouizdad.
Muulize sisi ya Pacome ametoa wapi?
Umeelewa? Hii ni sherehe yake kumuongezea ujuzi zaidi Pacome.
Wewe muulize, si upo naye hapa, muulize.
Na hii please Pacome amepata wapi?
Unaweza ukauliza.
Maana kila mtu leo anamtaja Pacome, namsikia mchanganya amesema.
Hiyo bleach tumeweka kwa amesemaje?
Amesemaje? Muulize sana.
Eti mwandishi unasemaje?
Hiyo Pacome Day.
Mimi nimezungumzia Pacome Day leo na wananchi wameitikia wito kutoka kwa afisa habari kwa namna ambavyo alitangaza juma hili kwamba mechi hii itakuwa ni Pacome Day na watu mmeitikia wito huo. Nimemuuliza huyu, unadhani inaongeza kipi?
Yaani Pacome Day inaongeza, inachagiza kufanya vizuri kwa mechi ya leo, ila jitume zaidi ya pale mara 4 yake au mara 10 yake, ila afanye vizuri zaidi ya pale. Hiyo ndo maana ya kupaka bleach, kwa sababu ile ni mpaka bleach, kwa style yake ni kupaka bleach. Basi
Bana, jana mmemaliza kibarua dhidi ya ASEC Mimosas na mliambulia sare ya pasi na kufungana. Leo wananchi wanaingia katika dimba la Benjamin Mkapa, wapo nyumbani kuzisaka alama tatu dhidi ya CR Belouizdad. Namna gani mnatizama mchezo unavyokwenda kuwa, Yanga akiwa katika ardhi ya nyumbani na wageni ambao tayari waishawasili?
Mimi leo naungana kama nilivyosema mwanzo. Mimi nipo Tanzania. Nilipokuwepo Tanzania, shida yangu kuiona Yanga fanyeje ipate matokeo mazuri leo. Pointi 3 muhimu. Ile Simba na Yanga alishautoa. Na ndio maana hapa juu hapa nimeweka Yanga, hapa chini kuna Msimbazi.
Yanga
Hapa ndio nilipo mimi. Lakini leo hii ninarudi sasa, nipo kwenye Utanzania wangu. Sawa? Ili jinsi gani mpira wa Tanzania upande, Yanga aonyeshe kiwango kikubwa hapa apate pointi zake 3. Ndio furaha yangu siku ya leo.
E bana, mwenye nchi ambaye ni Lunyasi yeye ameungana na wananchi kwenye jambo lenu. Unadhani lipo haja ya kwamba mpira si wadui, mpira ni sehemu inayowakutanisha watu wanaozungumza lugha tofauti kuzungumza lugha moja, kutoa sapoti kwa timu ambayo inahitajika kupewa sapoti?
si hatutaki support yake. Hiyo support yake imeanza lini? Imeanza leo, kwa sababu wanaona wanafanya vibaya leo ndo waanze kutupa support. Sisi hatutaki support yao. Hao ndo wachawi hao.
Si hatutaki kabisa. Sisi tunapambana na hali yetu.
Unauona huo mtazamo?
Kwenye msiba siku zote hakosi kuwa na mtani. Msiba wote ukosi kuwa na mtani. Kuna mtani mwingine anakuja kwa huzuni. Anauliza, huyu jamaa maiti ameshafariki kweli? Ashafariki. Mwingine ana huzuni, mwingine anakuja na furaha zake. Sawa? Kwa hiyo mtani mimi nzuni. Kwa hiyo yeye akipoteza asije kawa sababu kwamba Simba afanyeje katunafiki, kwa sababu mechi iliyopita, mechi fulani ya kimataifa mvua ilivyonyesha asema Simba katunafiki. Kwa hiyo leo hii, leo mvua hakuna. Na sisi tunawasupport kwamba tupo pamoja na wao. Wacha tukatae, sio lazima yeye anikubali, ila mimi bado nipo pande wake tu.
Sisi tumekuja, nimemsikia.
Umemsikia?
Sawa, kama ameanza leo sawa, kama ameanza leo sawa, lakini sisi hatujamkaribisha mgeni yote. Si mechi yetu, si hatutaki mgeni. Kama ameanza sawa vizuri, lakini sisi hatujamkaribisha. Ni yeye mwenyewe kwa mapenzi yake. Sawa, ila sisi tunaangalia mechi yetu. Sisi hatumfikiri mtu mwingine, tunaangalia mechi yetu. Kama
Bana, jamaa amekataa jambo la uzalendo la Simba Sports kumsupport Yanga kwenye shughuli yake.
Sio lazima yeye anikubali kama nilivyokuambia. Sawa? Kwa sababu mimi nipo Tanzania. Laiti ingekuwa nipo Zambia, mimi usingenisupport. Umeelewa? Sitaki anizalilishe.
Hautaki?
Anizalilishe.
Kwa nini unasema hakudhalilisha?
Dua zangu mimi inawezekana hawezi kampeleka mbali. Dua zake hazimsaidii. Ana maombi za dhati.
Kwa wewe ndo na maombi ya kuwafikisha Yanga robo finali?
Robo finali na maombi kabisa. Na uhakika atashinda yeye.
Bana we, kashikilia maombi yako wewe, dua zako zipo kwa mtani wako.
muulize, msimu uliopita tumefika fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Maombi alikuwa yeye ndo alitoa maombi. Sisi tulifika kwa uwezo wetu.
Tukumwombea kwa sababu alishatoa hatua alizalilisha mimi Msimbazi hapa.
Muulize.
Kati ya Mandazi na Mgunda nani bora?
Alikudhalilisha vipi tena?
Nikaamua kumzalilisha yeye mwenyewe kwanza. Safari mwandishi wake wa habari hajaongea mambo mengine yote, amesema tusapotiane tuwe kitu kimoja, na mimi nimekuja kumwitika yeye.
Huyu kaitikia wito kaka.
Akaitikia wito. Namkaribisha, sio mbaya, namkaribisha, sio mbaya. Sio mbaya.
Hatimaye umekubali sasa kumkaribisha.
Sawa, namkaribisha, angalie, kwa sababu mechi hii ni mechi na ni mpira wa miguu. Siwezi kumkataza kuingia uwanjani kwa sababu mimi simame getini kukagua kila mtu anaingia uwanjani. Mimi namkaribisha, lakini right ningekuwa mimi ndo nasimama getini, nisingemruhusu kuingia kwa sababu ndo anakuja kutuchawia.
Namna ambavyo unatazama mchezo wa leo, unauona vipi? Ugumu upo wapi haswa? Kwa sababu ni wapinzani ambao nyumbani kwao haikuwa rahisi kwa Young Africans kuondoka walau hata na bao moja, zaidi ya kupoteza kwa mabao matatu na alama zote tatu wakazibakisha pale.
Wale Belouizdad, wale Siala Belouizdad wazuri. Mechi itakuwa ngumu lakini itakuwa nyepesi kwetu sisi kwa sababu sisi tuna advantage kwa sababu tuko nyumbani. Ukizingatia mabomu yote ni kila eneo tumeshatega nyuklia, tushaweka mabomu ya nyuklia. Kwa muda wote tunalipua kwa vyovyote vile. Inaweza ikawa nyepesi au ikawa ngumu, lakini kwangu mimi naiona mechi nyepesi. Tunaweza kupata magoli 4 kwenda juu kwa mechi ya leo. Kwa vyovyote vile tunamfunga hata goli 3-2 kuendelea juu. Ila cha msingi pointi 3 mechi ya leo.
Kwa namna unavyotazama kikosi cha Young Africans, unadhani mechi inakwenda kuamliwa na maeneo gani leo, na unaziona bao ngapi kwenye mchezo wa hii leo, ikiwa matumaini makubwa ya wana Young Africans yamebebwa kwenye mchezo huu?
Naomba kocha wa Yanga haheshimu mchezo. Pamoja pia wachezaji wa Yanga waheshimu mchezo. Yaani mpinzani anacheza naye yuko vizuri zaidi. Ila kocha wa Yanga anachoomba kwamba ili atuamulie mchezo vizuri kujaza viungo wakati wa wengi.